Alhamis ya Februari 24, tulivu kabisa. Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Tuko hapa maeneo ya Karume, Dar es Salaam. Lengo ni kupitia vichwa vya habari katika magazeti ya michezo ambayo leo yamefika katika vijiwe vya kuuzia magazeti ili tuweze kufahamu nini kikubwa ambacho kimeandikwa huko. Tunafahamu kwamba jana ndipo ambapo duru la kwanza la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara lilihitimishwa kwa mchezo mmoja baina ya Mtibwa Sugar wakiwa Manungu Turiani Morogoro wakiwaalika Yanga Afrika, na tunafahamu kwamba matokeo Yanga walishinda mabao 2-0. Karibu tuweze kuangalia nini ambacho kimeandikwa kwenye vichwa vya magazeti asubuhi ya leo.
Kiungo cha Aucho kimekamata wale mabwana.
Aucho akamatiki
Akamatiki. Maana wale bwana mguu kama kijiko baba.
akiweka mali
Haipotei.
na kwa Aucho pale ndo balaa lilianzia.
Ndio balaa ilipoanzia la yule mwanae Shua Boy.
Shua Boy naye alianza ndo viwanja vyake vile.
Ndio viwanja vyake vile. Hajapotea. Alipokuja nyumbani pale.
Wewe unaonaje mwenendo mzima wa ligi? Watu walikuwa wanasema oh, Manungu Manungu mtaenda kuangusha alama, lakini mmeondoka na alama 3 na mabao 2.
Sasa sisi ndo tunawaambia uwanja ule kama wao walikuwa wanashinda, sisi ndo tunataka uwe wa nyumbani kwetu sisi. Yanga Afrika.
Kwa hiyo hata dabi mnataka kuipeleka pale.
Yote ule wanataka sisi ndo tunaanza tu wa nyumbani. Ule uwanja. Wao sio wanashindwa, sisi ndo tunataka uwe wa nyumbani ule.
Sasa mbona mtatisha?
Ndio maana yake lazima tutishe sana Simba, watu walikuwa vizuri wale. Watu walikuwa vizuri wale bwana.
Mayele jana akaweka kamba ya 7. Unamuona akimaliza mfungaji bora, maana Lusajo yuko juu kule na mabao 10.
Sasa wale sio wanamfanya fitina asifunge goli ile afunge ingineyo ile kazi ya kugonga gonga hapa waliona tabu ile.
Weka kikombe chini. Anafanyaje Mayele? Mayele anafanyaje mzee wangu?
Mzee apigie kidogo.
Mayele anafanyaje? Alafu kwa ubingwa msimu huu mnaurejesha Jangwani, manake haukuwepo Jangwani karibia kama miaka 4 hivi.
Ule wetu. Ule wetu.
Wakirejea kimataifa watachukua alama zao huku.
Ule wetu. Ule wetu. Kwa sababu gani kama tulipotea tulishapotea ramani za zote sasa hivi sio hii akina Molinga. Hii akina Mayele bwana.
Yanga nyingine.
Yanga nyingine hii akina Mayele.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante bwana.
Bwana, sawa, tumepata maoni ya mzee wetu hapa, anakuambia Yanga hii akina Aucho mguu kama kijiko. Unajua kijiko kina tabia ya kutunza mali. Kama ushakula kwa kijiko kile ukichomeka hivi kwenye wali namna hii tap, kinafika nao mpaka muda mmoja. Sasa ndo mguu wa Aucho. Wewe pata picha kwamba mguu wa Aucho kama kijiko. Mwananchi huyu amezungumza na ametamba mengi. Kuna wadau wengine pia tunaweza tukawasikiliza hapa, watu waambie wenyewe wanasemaje. Bana, ni aje?
Kama kawaida sana mwana.
Shwari. Unaitwa nani?
Oa Moze hapa.
Wewe shabiki wa timu gani Moze?
Dar es Salaam Yanga Afrika.
Nyie mmefaulu wapi jana? Maana Mwanaspoti kuna timu wanaiuliza. Nyie mlifeli wapi?
Kujua tu. Kujua Yanga anajua.
Yanga anajua boli.
Anajua. Wewe mwenyewe ukiangalia mwenyewe unasema kweli Yanga anajua. Na tuna ishara zote za kuchukua ubingwa. Mzunguko wa kwanza umeisha. Tuna alama zetu 39. Tumeruhusu goli 4 tu. Tuna ukuta safi, tuna viungo safi, Mayele anatisha.
Kwa hiyo wewe huongei mengi, unawaambia tu msimu huu mnachukua ndoo.
Ndo lazima baki Jangwani, nafikiri ndio inaenda wapi? Tunaitaka ndoo yetu lazima irudi.
Labda wanaitetea wale watu.
Hakuna kuja kutetesha, pia goli 6. Wameruhusu goli 6, wameshinda goli 16, ukitoa na goli 10 tu. Sisi tuna goli 21.
Bana. Kwa wewe unavyoiona Yanga, unadhani siri ya ubora wa Yanga iko eneo gani?
Yaani timu imekamilika, muunganiko kuanzia golini, beki, midfielders, strikers, benchi la ufundi, pesa ipo, hamna shida.
Kwa hiyo striker, midfielders, bench la ufundi na pesa inaingia.
Yaani na pesa ipo kwa hamna tatizo, ubingwa lazima.
Bana, shukrani sana.
Haina shida.
Gazeti ambalo liko mbele yangu hapa ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwanaspoti, habari picha inaonekana wachezaji kadhaa wa Yanga na kichwa cha habari kinasema kwani nyie mlifelije?
Mwandishi anauliza hapa kwamba kwani nyie mlifelije? Lakini pia anasema Mayele atupia apewa ng'ombe, Fei afunguka bao la mkono. Na kwa pembeni hapa inaonekana msimamo wa ligi na Yanga akiwa na alama takriban 39. Na kuna baadhi ya wadau hapa wapo wanapitia pitia vichwa vya habari vya magazeti. Tazungumza nao ili tuweze walau kuangalia mawili matatu. Mzee wangu, heshima yako.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tamimu.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Kuna kichwa cha habari hapa kimeandikwa kwani nyie mlifelije baada ya Yanga kupata matokeo jana Manungu. Unaweza ukawajibu?
Siwezi kuwajibu kutokana na nini? Siwezi kuwajibu kutokana kila moja na mbinu zake na uwezo wake. Wale walionyesha uwezo wao wakafaulu na hao wameonyesha uwezo wao wakafaulu. Kwa hiyo kila mmoja anajipanga jinsi anavyoweza yeye.
Lakini wewe unahisi nyie Simba mlifeli vipi kule Manungu? Maana Yanga wenyewe wameshinda.
Kufeli ni kila mmoja anaweka mbinu zake na wale walioweka mbinu zao basi wakafaulu kupata ushindi.
Unahisi Yanga walikuwa bora eneo gani jana?
Jana nadhani walikuwa ubora tu kote yani. Hakuna mtu aliofeli kwa sababu Faisali alikuwa vizuri, Mayele alikuwa vizuri. Yaani kwa ujumla walikuwa vizuri kwa sababu beki walikuwa hawasumbuliwi. Beki ilikuwa ina maana Mtibwa walikuwa hawako vizuri kabisa. Jinsi walivyokuwa wanaenda tofauti kabisa yani kwa sababu walilegea tuseme kwa ujumla.
Kwa
Sijui ni uoga ule, sijui ndo siwezi kuwaelewa kwa sababu unajua ni kama mfano Simba alivyokutokea mwanzo, timu ikishaingia tu pale inatetemeka na kuwa na pressure kali sana. Kwa hiyo hata hivyo ndo hivyo ikawa Mtibwa wanaingia kwa pressure. Kwa hiyo waliingia na pressure na kuchukua pressure zao hivyo hivyo wakapigwa mbili.
jana umewakubali wananchi.
Nimekubali tu kwa juhudi zao tuseme.
Shukrani sana.
Pindi mtu anapopambana na akafanikiwa basi inabidi umkubali.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Ya bwana, sawa, hicho ni kichwa cha habari ambacho tumekisoma hapa katika gazeti la Mwanaspoti, lakini taarifa nyingine imeandikwa Sako tunawapiga, na anasema Mkude awawahi Berkane, bosi Babra atamba. Habari pia unaweza ukaipata ukijipatia nakala yako ya ndani kabisa ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini na mzee wangu pia amejumuika hapa, yeye anaangalia gazeti la Mwananchi, lakini naamini inawezekana pia akawa ni Mwanaspoti. Mzee wangu, heshima yako.
Shwari tu bosi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Apolinari John Kiria.
Shabiki wewe wa timu gani? Simba, Yanga?
Simba.
Bwana, Mwanaspoti wanauliza kwani nyie mlifelije Manungu kule?
Mpira si kawaida, mpira unadunda. Saa nyingine kuna kuotewa, unaweza kuotewa ukapigwa. Mpira ni kawaida, hata timu kubwa si zinapigwa tu.
Wewe unaona Yanga walikuwa bora wapi jana? Maana paka Mwanaspoti wanauliza hapa mlifelije nyie Manungu, Yanga akawapiga watu bao 2 pale. Au mvua?
Sio mvua, ina maana kwamba mpira ni kuotea tu. Mtu akishakuwa amekuwahi, sawa. Kwa hiyo kila mmoja na mpira saa nyingine ni bahati. Nasikia? Yaani ukikosea kidogo mwenzako anakuwa, ndio mpira ulivyo. Ndio maana unaambiwa mpira unadunda.
Lakini wananchi si haba, au unawazungumziaje?
Lakini wananchi wako vizuri, sawa eh? Kwamba ni timu ambayo iko vizuri, ni iko vizuri timu ya wananchi.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Hamna tatizo.
Bwana sawa, gazeti lingine ambalo naliona mbele hapa la michezo ni Jangwani. Kichwa cha habari wanasema sisi sio wale, ukijipendekeza tu unapigwa tu. Anasema Yanga ya waita Simba faster, wasubiri sana kwa Yanga hii msimu huu. Hiyo ni habari kubwa kabisa ambayo imepewa uzito wa juu kwenye gazeti la Jangwani, wakati huo wakionekana baadhi ya nyota wa kikosi cha Yanga Afrika. Na kuna ndugu zangu baadhi wanapita pita hapa kuangalia magazeti juu ya habari kubwa za leo ambazo zimechomoza kwenye magazeti hapa. Nitakuwa najaribu kuzungumza nao mmoja baada ya mwingine ili tuweze walau kupata maoni yao, wanasemaje kuhusiana na vichwa vya leo vya magazeti. Habari kubwa ni Yanga Afrika baada ya ushindi wa jana wakiwa wamekaa kileleni na alama zao 39 baada ya kumaliza duru ya kwanza michezo 15 kwenye msimu huu wa NBC Premier League. Bana brother, vipi?
Asafi.
Uko vizuri?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani bwana?
Anaitwa Frank Edward.
Frankie, wanasema Mwanaspoti hapa wanauliza kwani nyie mlifelije? Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi. Nyie ndo mnauliza watu walifelije?
Ndiyo.
Maana yake mmempiga mtu jana Manungu pale.
Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ule ulikuwa mgumu, lakini kwa uwezo wetu, kwa uwezo wa Mungu pia Tumeweza kufanikisha jambo lile. Tumeweza kuchukua ushindi pale.
Unadhani nyinyi mmefanikiwa wapi ambapo wenzenu walifeli?
Ni kulingana na kikosi chetu kwa jinsi ambavyo kiko bora zaidi. Sisi wachezaji wetu tunawaamini na wako bora pia.
Au hali ya hewa nyinyi kutokuwa na mvua kidogo imewarahisishia shughuli?
Hata kungekuwa kumejaa maji kiasi gani pale, sisi ushindi yani ilikuwa ni lazima.
Kwa hata kwenye maji wananchi mnaupiga mwingi.
Yani hata yangekuwa amejaa kiasi gani pale, ushindi ulikuwa kama wote tu.
Kwa mnatamani hata dabi muihamishe Manungu au?
Ndio, ndio.
Amuvi.
Ndio. Sisi tunatamani sana turudi tu pale pale.
Kakitwange.
Yeah.
Sasa kama wao walifeli, hauoni kwamba kama vile faida itakuwa kwenu tu mkienda Manungu?
Yani kikubwa tu kila mtu acheze mechi zake. Sisi hatushindwi.
Kwa alama ambazo mnazo mpaka sasa, unaamini mnakwenda kuibeba ndoo ya NBC msimu huu?
Hiyo hii inaeleweka. Hiyo haipingwi.
Manake mko kileleni, mna alama 39 hapa Mwanaspoti wanasema, na ukiangalia mnawaacha kwa mbali kidogo ndugu zenu wana alama takriban 31. Manake si haba gepo ambalo lipo hapa.
Ni kweli. Na sisi lengo letu tu mwaka huu ni kuchukua ubingwa. Sisi lengo letu kuchukua ubingwa. Basi.
Unaona liona hilo likitokea.
Hilo itatokea. Na hilo inatokea 100%. Uhakika.
Mimi nakushukuru sana ndugu.
Asante.
Bwana brother, vipi? Uko vizuri?
Swali inakuwaje? Fresh.
Naona umeshika gazeti la Mwanaspoti na wewe ni mnyama. Hapa wanakuuliza kwani nyie mlifelije Manungu kule?
Tulifeli kulingana, si unajua siku ile tunacheza, mvua ilikuwa imenyesha, uwanja ulikuwa sio rafiki. Yanga kwao uwanja ulikuwa hauna maji. Ulikuwa uko vizuri.
Kwa hiyo kumbe inawezekana mnyama angeenda pale pakavu angeondoka na alama.
Angeshinda kwa sababu wachezaji wetu sisi wamezoea viwanja vizuri vizuri ambavyo havina maji.
Wamesema
Uwe mbaya lakini usiwe na maji. Ukiwa unaangalia Simba alikuwa akipiga pasi, ile pasi ina possession na maji. Haifiki, yani haifiki kwa mlengo.
Na nyie si Lunyasi? Lunyasi nyie mnapiga pira la chini.
Mpira wa chini, sisi hatupigi mpira wa juu.
Na ukiwaangalia lakini wananchi mwenendo wao hawakutii hofu kwamba msimu huu
Hawantii hofu. Hata mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo. Hawantii hofu.
wazee unbeaten
Hawantii hofu. Wamekaa mbele lakini hawajazidi pointi nyingi.
kama point 8 hivi.
Kama pointi 8, 8 kidogo tu. Kidogo nyingi sana, yani sio nyingi sana kwa Simba.
Lakini ndio hivyo hawaangushi alama.
Sawa, hawaangushi alama lakini mpira si ndio hivyo, mpira unadunda. Si bado mechi nyingi. Inawezekana mbeleni naye akafeli.
Maana mlisema oh Manungu Manungu kafa mtu mbili pale, mmemponza Mtibwa.
Sio kumponza Mtibwa. Yaani Mtibwa kwanza sio wazuri. Na jinsi walivyotoka matokeo yale na Simba ya 1-1 sio sababu ya kusema kwamba Mtibwa kwamba ni wazuri. Ile mechi walikamia, afu wao ule uwanja washauzoea. Iwe mvua imenyesha wanachezea mle mazoezi na mechi sisi hatujazoea nani viwanja kama vile. Hata ukiangalia hata Taifa mvua ikinyesha pamoja Simba ndo Simba Nanga ndo viwanja vyao. Lakini Simba bado wanapata shida mvua ikinyesha pale. Wanapata shida.
Kwa ndugu yangu mkisharudi kutoka huko ambako mnapanda panda ndege, maka nasikia mmelala Uturuki mara wapi, ndo mambo yenu sasa hivi. Mkirudi mnakuja kutetea ndoo huku.
Kutetea ndio yani ligi.
Ndoo ya NBC
Ndio tunatetea. Tunatetea. Na safari hii tunachukua kweli.
Maana kuna hamasa kule, jana Mayele kaondoka na ng'ombe.
Hata kama ikiondoka na ng'ombe sio shida, kuondoka na ng'ombe sio shida. Sio shida.
Bwana mimi nakushukuru sana.
Hamna shida shehe wangu.
Sawa, tumeweza pia kujaribu kupata maoni ya wadau wenye timu zao wenyewe. Anakuambia swala lilikuwa utofauti maji. Kwa hiyo Mwanaspoti wanapouliza kwani nyie mlifelije, wanasimba wanatujibu, baadhi yao wanakuambia changamoto ilikuwa mazingira kidogo ya uwanja, lakini jana mambo yalikuwa bull bull, mambo yalikuwa vizuri, kwa hiyo ikawa rahisi kwa wananchi kuweza kupata matokeo. Lakini wananchi wenyewe wanakuambia timu yao ni ya moto, wana wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu, jambo ambalo linatengeneza mazingira ya wao kupata matokeo ya ushindi. Bana, kutokea hapa maeneo ya Karume, Dar es Salaam, mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV, subscribe, weka notification on, unaendelea kupata zote kali za sport ambazo zinajiri nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo, Nazi ya Pakti anahakikisha mambo yanakuwa